Tunasikia habari za kijana anaitwa Azariah katika kitabu cha Danieli sura ya 3. Huyu alikamatwa na mfalme Nebukadreza pamoja na wenzake, akatupwa kwenye tanuru ya moto kwa sababu walikataa kuisujudia sanamu ya mfalme Nebukadreza wa Babeli. Lakini tunasikia Azariah akisali katikati ya moto akiomba Mungu, e Mungu, tupo katikati ya maadui zetu, tunaomba usitufedheheshe, tunaomba ututetee, kaa nasi Bwana, tusaidie ili tuweze kuokoka katika hii tanuru ya moto. Na kweli Mungu alimwokoa Azariah pamoja na wenzake, hawakuungua kwenye moto. Ndugu zangu, hili somo litufundishe na sisi tukiwa katikati ya maadui zetu, kuna wakati tunaweza tukapitia hali ya kutaka kufedheheshwa, tukaaibika kwa sababu ya kuteswa na maadui zetu. Tusisahau kumwomba Mungu atutetee. Na kweli unapoaibishwa na adui yako kuna aibu kubwa sana. Unapotendewa vibaya, kuna kudharaulika, unajisikia vibaya sana kwamba nimefedheheshwa, nimedhalilishwa, nimefanya hivi. Lazima tusali, tuombe Mungu atusaidie pale tunapokutana na vishawishi. Wakati mwingine vishawishi vinatuangusha, tunaaibika sana. Tunapokutana na watu wanaotuchukia, uadui mbaya, tusali, tuombe Mungu asiruhusu kabisa tufedheheshwe na maadui zetu. Katika somo la Injili, Yesu anatoa mfano mzuri sana. Huu mfano ni mtumwa ambaye alishasamehewa deni kubwa sana, amesamehewa deni kubwa sana na bwana wake mfalme. Na baada ya kusamehewa ile deni, deni ambalo lilikuwa linaonekana ni kubwa, ambalo huenda halilirithi kutoka kwa wazazi wake au ndugu zake, kwa likaangukia mikononi mwake, na yeye pia anapaswa lilipe lote, kiasi ambacho adhabu yake ni kubwa mpaka hata ndugu, hata mseme mke, watoto wanatakiwa wauzwe ili deni liweze kulipwa. Lakini huyu mtumwa anakuwa mnyenyekevu, anapiga magoti mbele ya bwana wake akimwomba, naomba unisamehe. Na huyu mfalme anamsamehe. Baada ya kumsamehe anaondoka. Anapoondoka yeye huyu mtumwa naye anaenda kukutana na mtu ambaye alikuwa anamdai. Sasa anakuwa na hasira, anamkamata yule ambaye alikuwa anamdai, anamgaragaza tu gerezani, hakuna kusamehe. Watu wanatoa taarifa kwa mfalme kwamba yule uliyemsamehe deni kubwa ameenda akakuta na yeye kuna mtu anamdai, ameshindwa kumsamehe, amemfanyia vibaya sana. Mfalme anasema yeye, nendeni mkamuite. Na anaitwa na anaambiwa, wewe nilikuwa nimekusamehe, ulipaswa na wewe usamehe mwenzako, lakini haujafanya hivyo, tupo kifungoni. Ndugu zangu, Yesu anatumia mfano huu kuelezea hali yetu sisi wanadamu, jinsi tulivyo. Sisi wanadamu kukosana ni kawaida, lazima itatokea tu tumekosana, lakini sisi wenyewe pia tunakosea. Mungu anatusamehe mengi, na zaidi sana dhambi ya asili ambayo ni dhambi tumerithi kutoka kwa wazazi wetu. Yesu ameshatusamehe kwa njia ya ubatizo. Kwa ubatizo tumesamehewa deni kubwa la wazazi wetu. Hakuna mtu binadamu angeweza kuilipia hili deni. Yesu ameshatusamehe, tumesamehewa. Kwa hiyo sasa sisi inapotokea tunaishi na binadamu wenzetu, ni vigumu sana kuishi na wanadamu msikosane. Yaani kukosana binadamu ni vigumu mno, ni vigumu, yaani vigumu sana kukwepa hilo. Lazima itatokea kuna kukosana. Kwa hiyo katika kukosana kwetu tuwe tayari kusamehe. Tutambue kwamba tumeshasamehewa. Yesu anasema msipowasamehe makosa ndugu zenu, baba yenu, baba yangu, Mungu mwenyewe atatutenda hivyo hivyo kama alivyomtenda huyo mtumwa. Ukijua kwamba umeshasamehewa dhambi zako, ujue pia na wewe una jukumu la kumsamehe yule aliyekukosea wewe. Sio jambo rahisi, ni sehemu ngumu sana. Shetani hutumia hili eneo kutupa kiburi, kutupa hali ya kuwaza, hivi mtu huyu anaweza akanitendea kitu kama hichi kweli? Hivi tambua sisi ni binadamu. Kuna mtu anaweza akatenda kitu ambacho mpaka ukashika mdomo ukasema, hey, yeye ametenda. Ni binadamu. Hata kama unaona ni mzuri kiasi gani, kuna siku anaweza akatenda dhambi huko mpaka ukashika mdomo ukasema sikuwahi kuwaza. Ndio binadamu, wala usishangae, ndio mwanadamu. Shetani pia hukazana kuturudisha nyuma, kutupa kiburi ili tuendelee kubaki kuwa watumwa wake. Tusikubali kuwa watumwa wa shetani. Tusikubali kurudishwa kwenye madeni ya zamani. Tusikubali Mungu aanze kukumbuka dhambi ambazo ameshatusamehe, adhabu ambayo tungepaswa tupewe iturudie tena. Sisi tukubali kusamehe, tuwaachie ndugu zetu. Ni injili ngumu sana. Hii injili ni injili ngumu ya kumsamehe pengine adui anayekuchukia, sio kitu kirahisi. Inahitaji neema ya Mungu na nguvu ya Mungu. Tusali kama Azariah kuomba nguvu ya Mungu, tusifedheheke, tusije tukashindwa kusamehe. Kushindwa kusamehe utafedheheka tu. Umeshindwa kuishi kama Yesu. Yesu alikuwa anateswa msalabani, anachomwa mikuki, anatemewa mate, lakini yeye anasema Baba uwasamehe kwa sababu hawajui watendalo.
Tuombe hiyo nguvu ya Mungu ya kurudia maneno ya Yesu. Nakutakia.